Kenya tutakuwa na Kenya. So afadhali mimi Raila Odinga nikose kuwa president wa nchi, afadhali nikose kuwa chairman ya AU, lakini Kenya ibaki Kenya, ili watu wapate nafasi ya kufanya nini? Biashara. Leo serikali ikikosa kama ile Somali, hakuna mtu star. Unaua mtu hapa, akipita pale pia amefanya nini? Ameuliwa. Si ni kweli? So mimi nasema ya kwamba William Ruto lazima ajue ya kwamba Kenyans wamechoka na wako tired. Hebu nikuulize nyinyi ambao mmejaa hapa, kwani ulikuwa unataka kukaa hapa? Ni vile huna pesa ya kupeleka bibi yako Uhuru Park, si ndio? Ndio maana umekaa hapa ukuje ubuy time. Wengine wamekuja hapa ili wajifichie landlord. Si ni kweli? Ama ni uongo? Sasa hii ukiona hata hii bunge imebeba mpaka vijana. Kwa sababu gani vijana wako wengi? Hawana pesa ya kutulia hata kwa base. Si ni kweli? So mimi nasema ya kwamba mimi nasema lazima Ruto akuje na afanye kitu inafaa. Na Raila Odinga hana haja kukua kwa ministry ya William Ruto. Huwezi ingia kwa nyumba ambayo iko na nyoka, itakuuma. Ni kweli si kweli? Na mimi nataka kuambia watu wa Mount Kenya in 2027, kwa sababu hii shida yote hata tukipigana hii ndio mmeileta, ama ni uongo? Hao ndio wameileta, kwa sababu walisema ya kwamba Wakamba hawezi kuwa president, ni waoga. Wakisii hata na hiyo kina Ngeri wawezi. Nyachae alisema iko kitu la Nyachae, the late Nyachae aliambia Raila Odinga in 19 ilikuwa 2002. Nyachae, Raila Odinga akakataa kupea Nyachae nafasi. Raila aliambia Nyachae aliambia Raila, Raila ndugu yangu, wewe hujafanya na hao watu. Hao watu si lazima waongee na sauti. Hao watu hata sauti ya kiatu wakifanya hivi, ule Mkikuyu ako Nyeri na ule wako huko huko anajua nini anafanya nini inasema. So mimi nasema this time round, please mpeeni mtu mwingine president. Na kabla watu waende kwa mzungumzo, lazima Ruto atuambie wale vijana ambayo mimi nilienda Kenyatta, vijana walipigwa risasi wingi. Wachana wale wanasema ya kwamba waliuliwa. Mimi nilienda City Mochari na nikaenda Kenyatta Mochari, vijana walipigwa wengi. Mpaka huko Siaya walipiga mtoto wa miaka 8. Mnatuambia watu waongee kabla utuambie ule mtoto wa miaka 8. Mjatuambie Bibi Upendo. Lazima tuambie pia Jacob Juma na kina nani na kina Musando waliuliwa na mbinu gani? Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Sasa mimi nasema hivi, please, hata kama watu wanalaumu Raila Odinga, Raila amewekwa kwa nyororo. Na tunataka akitoka mali yuko, nasikia yuko Kenya saa hii, akirudi apewe Kenya direction. Ni kweli si kweli? Na si direction ya kwenda kukaa na Ruto. Ruto amechokesha wa Afadhali Ruto apange hiyo ministry wake, lakini a make sure ya kwamba vijana wako kwa hiyo ministry. Hatutaki wale sisi tangu nizaliwa ni Kindiki ni nani? Ni sauti tu ndio ndogo. Kwani wewe Kindiki nani umeanza kumsikia nini huku? Huyu Kindiki sauti ndio ndogo, lakini miaka si ndogo. So kama unachukua sauti, tuko na sauti hapa pia, si ni kweli? So mimi nasema ya kwamba stand yetu kama wana Raila tunasema ya kwamba kabla dialogue ikue, lazima Ruto atvunje hiyo cabinet alitangaza jana. Lazima aende hospitali alipie wale bill na alipe hao. Lazima aende atuambie wale walikufa, wale maskari wameshikwa ama hawajashikwa, kwa sababu kama ule Rashid alishikwa kwa ndani, kwa nini hao hawajashikwa? Tunasikia ya fununu ya kwamba wale maskari walikuwa na wao watu ni watu kutoka Uganda. Tunataka Museveni akuletee hao, kama mwezi washika, sisi wenyewe wa Kenya tunadili na hao. Si namna hiyo? So mimi sina mengi, iko nini fulani hapa tulikuwa tunataka kusoma kuambia Ruto.